Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 15 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo hili zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kumpata kondoo aliyepotea. Imejengeka katika kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya 13. Neno la Mungu linasema, hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Yesu angependa kuhimiza thamani ya nafsi ya mwanadamu juu ya mioyo na akili za wanafunzi wake. Anadai ushirikiano kwa sehemu ya wafuasi wake katika kuwaokoa wenye dhambi waliopotea. Kuna kondoo mmoja aliyepotea, idadi ya chini sana katika hesabu. Na bado Yesu anamwakilisha mchungaji kuwa aachaye wale 99 na kwenda mlimani kutafuta yule mmoja aliyepotea. Sasa ni kwa nini basi wana na binti za Mungu wamebweteka, hawajali roho ambazo zinapotea karibu yao? Ni kwa nini washiriki wa kanisa wako tayari sana kuacha mzigo wote kuwa juu ya mabega ya mchungaji? Ni kosa kubwa jinsi gani ikiwa kila raia wa neema anapaswa kuwa na sehemu ya kufanya katika kuokoa wale waliopotea? Yesu amempatia kila mtu kazi yake, na juhudi binafsi lazima ziwekwe ili kuokoa wanaopotea. Mtendakazi lazima awe na maombi mengi ya sirini, kwa maana kazi hii inahitaji hekima kubwa sana katika sayansi ya kuokoa roho. Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Aliwaambia pia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amelifanya kanisa kuwa bohari ya ukweli mtakatifu. Aliliachia kanisa lake uwakili wa ukweli mtakatifu, na ni kazi ya kanisa kuendeleza utume wa kuokoa ulimwengu. Yeye ni jua la haki ambaye anatoa miale angavu kwa wafuasi wake, na wao kwa upande wao wanapaswa kuangaza nuru yake kwa wengine. Wanalazimika kuwa wawakilishi wake kwa ulimwengu, wakimwamini Yesu kuwa mwokozi wao binafsi. Wanaichukua kazi pale alipoiachia. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote, alisema Yesu, bali tukiwa pamoja naye tunayaweza mambo yote. Kuna idadi kubwa kubwa sana ya kondoo wanaotangatanga na waliopotea ambao wameangamia katika majangwa ya pori la dhambi kwa sababu tu hakuna mtu aliyewatafuta, kuwatafuta na kuwarudisha zizini. Yesu anatumia kielelezo cha kondoo aliyepotea ili kuonesha hitaji la kuwatafuta wale waliotanga mbali naye. Kwa maana kondoo anapopotea hawezi kurejea zizini pasipo msaada. Lazima atafutwe, lazima achukuliwe ili kurejeshwa zizini. Mbingu yote inapendezwa na kazi ya kuwaokoa waliopotea. Malaika wanaangalia kwa shauku kuu ili kuona kuwa ni nani atakaye waacha wale 99 na kisha kwenda kwenye tufani na dhoruba na mvua hata porini jangwani ili kutafuta kondoo aliyepotea. Waliopotea wako wengi karibu nasi, wakiangamia na kwa huzuni wakipuuzwa, lakini ni wenye thamani kwa Mungu, walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Tunalazimika kutafuta na kuokoa wale waliopotea.
Tunapaswa kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea na kumrejesha zizini, na hili linawakilisha juhudi binafsi. The Review and Herald, Juni 30, mwaka 1896. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Julai 15 mwaka wa 2025, tukijifunza mada inayosema kumpata kondoo aliyepotea. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.